Upson Records.
KB on the beat.
Kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Nenda.
Narudia tena kwa mara ya mwisho. Leo tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2024 tumeanza zoezi la uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Kwa hiyo wananchi wote mnatangaziwa kwenda kujiandikisha. Na vituo vyetu hapo Matongo Center kuna vituo viwili, shule ya msingi Matongo pamoja na ofisi ya kata. Kitambulisho hiki ni muhimu kwa sababu ndio kitambulisho kitakachokuwezesha kupiga kura mwaka 2025, kuchagua diwani, mbunge pamoja na rais. Lakini pia kitambulisho hiki ni muhimu kwa sababu kinawasaidia pia kwenye shughuli nyingine. Mnapoenda kusajili laini ama sehemu nyingine, mnaambiwa lete kitambulisho. Kitambulisho hiki ni cha muhimu kusaidia. Sasa nani anapaswa kuchukua hiki kitambulisho? Kwanza ni mtu yeyote ambaye ametimiza miaka 18 au sasa hivi ana miaka 17, lakini mpaka kufikia mwaka wa uchaguzi atakuwa amefikisha miaka 18. Lakini pili, yule ambaye ana kitambulisho cha mwaka 2014 na kitambulisho cha mwaka 2019, huyo kitambulisho chake kama anacho ndani hana haja ya kwenda, kile kile kitatumika. Ila kama kitambulisho chako kimeharibika, hakionekani vizuri, unaruhusiwa kwenda kubadilishiwa upewe kipya. Yule ambaye kitambulisho chake kimepotea, hatuhitaji kitu chochote cha kuthibitisha kwamba kitambulisho kimepotea. Wewe fika pale, sema mimi kitambulisho kimepotea, watakujazisha ile fomu, watakuprintia kitambulisho kipya. Ni muhimu sana ukaenda mapema ili uendelee na shughuli zako. Pale ni dakika 10, 15 zoezi limekamilika, unaendelea na shughuli.
Elewa. Maanisha kwamba yeye labda kitambulisho kimepotea, sawa, anaruhusiwa kuprinti sehemu yoyote.
Sasa kwa sasa hivi zoezi hili linafanyika sehemu hizi mikoa mitatu kuanzia leo ni Simiyu, Manyara pamoja na Mara. Unaruhusiwa kuprinti kokote kwenye kata yako ambayo upo sasa hivi zoezi limekukuta.
Kwa majina naitwa Nyemba Kubu Insani, ni mkazi wa hapa Matongo, kitongoji cha Kisesa. Nimekuja kujiandikisha hapa sababu ya kumpigia kura Mheshimiwa Rais pamoja na wabunge pamoja na madiwani. Kujiandikisha ni muhimu, ndio maana hata watu tumeshawaambia, ndio maana umeshawakuta bado wanaingia hapa. Nadhani tutakuwa na watu wengi sana. Mwanzo nilikuwa na kitambulisho pilika za hapa na pale, mimi cha kwangu nimekuja kukiboresha tu hapa, cha kwangu kilipotea. Kitu kingine naomba vitambulisho, hata cha mpiga kura unakoswa, haitakosa vizuri kukosa vitambulisho, sababu ya uchukuaji wa dawa huu mpaka uwe na vitambulisho kama hivi vya NIDA na kitambulisho cha mpiga kura, sababu ukikoswa wewe unaweza ukaona kwamba hata viongozi wa serikali za mitaa wakutendee haki, sababu huna kitu muhimu cha kuchukulia zile dawa.